Ningependa tutafakari kidogo kama jamii ya Waluhya, jamii ya Mulembe, jamii ambayo kwa idadi ya watu tuko namba 2 katika taifa la Kenya. Tujiulize, wakati masuala ya taifa la Kenya yanajadiliwa, sauti ya Mulembe iko wapi? Sauti ya Mulembe iko wapi? Wakati watu wanajipangia mambo, hatima ya jamii zao, sisi kama Mulembe tuko wapi? Mbona sisi jamii kubwa kama hii umaskini unaishi Western? Kumutambo ile mambo ambayo mimi wanasema mambo ya umaskini, haijalishi kama wewe ni nani, but as long as ukikuwa kule nyumbani, mtoto akipita mtihani huwezi mpeleka shule. Ukikuwa mgonjwa, ukienda hospitali kama wanasema shilingi 100, unaenda nyumbani kwenda kukufa. Watoto wetu wamesoma, wazee wameuza mashamba, watu wako na madigrii wamerudi nyumbani, tunaangaliana namna hii, hakuna kazi. Nafasi yetu iko wapi? Leo hii ni mjadala, tujiulize watu wetu, jiulize ndani ya roho yako, maana siasa ni kila kitu. Politics is everything. Ikikuja kwa masuala ya siasa, msemaji wa Waluhya ni nani? Nani ako kwa ile meza ambaye anaangalia masuala ya Mluhya? Haya ndio mambo ambayo tumekuja hapa tuulizane na tuseme kwamba hii status quo, vile hali ya mambo iko kwa sasa, inatufurahisha sisi ama haitufurahishi sisi? Lazima tujiulize maswali, na kama haitufurahishi, tuko na uwezo wa kubadilisha mambo ama hatuna uwezo? Kama jamii ambayo tuko namba 2 Kenya, namba 2, na hata wakihesabu vizuri sisi tuko namba 1. Mimi nimefanya kazi kule Central, mama wa mama wanazaanga watoto wawili tu, na huyu wa pili lazima mnapiga hesabu, mna negotiate. Hapa kwetu wa mama wanazaa watoto ngapi? Niko na mheshimiwa hapa anaitwa Kutitila. Kutitila ni namba 18 kwake, mama mmoja baba mmoja. Mwenyezi Mungu ametubariki na watu wetu. Politics about numbers. Sisi kama jamii tumetumia namba zetu namna gani ili tuache kuomba vile tunaomba seme kwamba tumepewa nini, tumepewa nini. Kwa sasa inatakana kuwa nafasi ya Mluhya akwe ndiye ako na kisu ya kugawa hii nyama tunapata namna gani? Kama tungekuwa tumejipanga vizuri with our numbers, watu wetu, imekuwaje jamii namba 2 hata urais peke yake hatuwezi kunusa? Jamii namba 5 imetupita, jamii namba 2 tumekuwa watu wa kukula kwa macho. Haya maneno ambayo mimi nimesema, nasema saa hii kuna wale ambao wanasema natembea naongea ukabila. Mimi nimekuja waziwazi kuongea na watu wetu wa Luhya kwa sababu hatujapata ile umoja. Yale maneno ambayo nasema saa hii kuna wale ambao wanakaa kwa nyumba na kukubaliana bila kupiga kelele. Wakati wetu pia utafika wakaa pia ndani ya nyumba, kwa sababu tutakuwa tumefanya nini? Tumejipanga. Lakini kabla tujipange, tunataka dunia yote ielewe kwamba kuna jamii ku Western ya watu wengi ambaye inaumia. Ama nyamumi, tumekuja kutangaza kwamba Waluhya wameumia, si ndio? Na Waluhya wamesema mambo ni tawe. Ama namna gani? Mahali tumefikia tunasema nini? Mambo ya kupigia watu kura, wanaenda kugawana vitu huko, wanatusahau wakati ya kukula nyama, wakati ya kuwinda tunawinda pamoja, wakati ya kukula wanakula peke yao. Tumesema nini? Tumekataa. Na sisi tumesema kwamba ile meza tutakaribishwa. Tukitumia namba zetu kama jamii, tutaenda kwa ile meza bila kukaribishwa.